Wazazi na walezi wilayani Tarime mkoani Mara wameaswa kuendelea kufuatilia mienendo ya watoto wao ili kuboresha suala la taaluma. Katika mahafali ya darasa la saba shule ya msingi Tarime,
Nimekuja kumwakilisha Jackie Kangoye. Wengi mnamfahamu, ni kijana wetu, ni mtoto wetu, lakini amewiwa kufika hapa siku ya leo na kuangalia kwamba analia kilio kimoja na wanaTarime shule ya msingi. Wazazi, mtoto anaondoka asubuhi anakwenda shule. Sawa, wewe unajua mtoto ameenda shule, jaribu kukagua madaftari. Kuna watoto huwa wanajisaishia, lakini jaribu kuangalia, jaribu kufuatilia hata shuleni, hata kwa simu tu. Mwalimu wa darasa, mwanangu huko vipi? Mwalimu atakupa jibu. Lakini wengi sisi ndio tumekuwa tunawafanyisha watoto wadogo kazi. Mtoto nenda nipelekee kwanza nyanya hizi sokoni, nenda kwanza kauze malimao. Leo hamna mchungaji, nenda kachunge. Wakina mama, niwaombe tu, tunaomba sasa ifike mwisho, twende na kizazi kilichopo, kizazi cha wasomi. Mama yetu Mama Samia, nafikiri mmeona majengo aliyojenga ya shule kila wilaya, kila mikoa, mama amejitahidi. Hebu tumpe na sisi maua yake kwa kuwasisitiza watoto waende shule.
Veronica amesisitiza suala la jamii pia kuondokana na ukatili kwa watoto.
Tukiwa tunajulikana hasa kwa jina la Wakurya, niwaombe sasa ukeketaji ufike mwisho kwa watoto wa kike. Tunawafanyia kwamba wanapata mimba za utotoni ambazo wanashindwa kuzikabili, inasababisha kupoteza maisha. Wazazi wapendwa, naomba tubadilike. Vijana wetu nao wamekuwa kama ni vibaka, hawaangalii kama ni watoto, wote wanaona ni sawa. Watoto wetu wamekuwa wakibakwa, lakini wengi wanakaa kimya, aidha kwa kuogopa, aidha kwa kuona kwamba watadhalilika, wanakaa kimya. Lakini hayo yapo katika jamii. Tunaomba wazazi, walimu, kwa kushirikiana na jamii, tunaomba tutokomeze unyanyasaji wa kijinsia
Suala la ndoa za jinsia moja nalo halikuweza kuachwa nyuma.
kwa watoto, kwa watu wazima. Wewe ni kijana lijali, ni kwa nini ugeuke kuwa shoga? Kataa unyanyasaji wa kijinsia kupitia ushoga. Hebu naomba mniambie, mnakataa? Sijasikia, mnakataa? Tupige vita ushoga. Ushoga sio dili. Ushoga unakuharibu. Tunajenga kizazi kikoje? Wazazi, tunaomba mshirikiane na watoto wetu. Sema na mtoto, usimwogope kwamba ni mtoto. Hawa ni watu wazima sasa. Kama wanaweza kujua ushoga, kama wanaweza kujua mambo mengine, tayari ufahamu uko kichwani.
Akijibu risala iliyosomwa mbele yake, Veronica anasema.
Nimeziona ukosefu wa umeme, tayari nimeshapata maelezo yake kupitia kwa mwalimu, printer na upungufu wa madawati. Yote nimeyachukua na tayari nimeshamtumia jibu alilonipatia kwamba yuko tayari kulia kilio kimoja na wanaTarime. Anakuja mwezi wa 9, atakuja kujibu changamoto zote bila wasiwasi, lakini printer itakuja hivi karibuni. Anasema hii ni shule aliyosoma mama yake, hawezi kuiacha bure, atalia na wanaTarime mpaka dakika ya mwisho. Cha pili, walimu wapendwa, poleni na changamoto hizi za kukaa na wanafunzi darasa moja zaidi ya wanafunzi 60 mpaka 70. Poleni sana. Hatuna kipaza sauti darasani, ni sauti yako pekee Ndio inayotumika. Lakini niwaombe tu walimu wapendwa, walimu ni wito. Bila wito, hata mimi ukiniambia leo nenda ufundishe shule au watoto darasani, nafikiri hata nitaishia nusu kipindi.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Nyamisangura Elias Gati anaeleza mikakati ya kuboresha elimu ya msingi wilayani Tarime.
Shughuli yetu ya madarasa yetu matatu kwenye shule yetu ya Tarime imekamilika, na kwa sasa hatujaanza kuyatumia hayo madarasa matatu na choo cha matundu matatu, lakini tunategemea sio muda mrefu tutaruhusu sasa muanze kuyatumia baada ya kuwa tumejiridhisha kwamba tunao mrundikano wa watoto wa shule kwenye hizi shule zetu, hasa za kata yetu ya Nyamisangura. Ukiangalia hapa tuna watoto 900. Ukienda Nyamisangura shule ya msingi wanaweza kuwa ni 1000 na kitu kama sikosei, lakini Bugosi wapo 1000 kitu. Ukienda Ronsoti hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa sasa tunajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaanzisha shule nyingine ya Ronsoti, lakini tutajenga madarasa nyuma ya yale kuhakikisha kwamba tunafungua shule ya Ronsoti jitenge na shule ya Turwa ijitenge. Maana yetu ni nini, Mheshimiwa mgeni rasmi? Maana yetu ni kwamba watoto wasome vipindi kwa muda ambao unatakiwa.
Aidha, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Tarime Mwalimu Timanywa Felician na mwenyekiti wa kamati ya shule hiyo wanabainisha changamoto. Inseti ya 5. Mwisho.
Changamoto yetu ya kwanza ilikuwa ni shule yetu kupata umeme, lakini vile vile tukawa tuna changamoto ya printer. Sanjari na hapo tukawa na changamoto ya vyumba vya madarasa, maana hii ndio shule ya msingi Tarime, hakuna nyingine. Mkiangalia madarasa yetu hayalingani na sisi, maji ni tatizo, vile vile vifaa vya michezo. Kwa hiyo tuna hakika ya kuwa salamu zetu Mheshimiwa zimeweza kuchukuliwa. Na
Sasa hivi tumeshapata vyumba vitatu, wakati huo vikiwa imetusaidia kuwa na jumla ya vyumba 6 na chumba kimoja ambacho kitakuwa katika vyumba 6, chumba kimoja kitakuwa kwa ajili ya stafu ya walimu.
Akifuatana na Jessica Francis.
Kwa hiyo bado tuna mapungufu ya vyumba 14, na katika vyumba 14 hivyo tuna chumba kimoja ambacho kinahitaji kumaliziwa kiko kwenye lenta na misingi miwili ya vyumba ambavyo vinahitaji vipandishwe.
Upande wa nidhamu, Upande wa nidhamu ni mwinue Enoki Musa
Katika changamoto hizo za vyumba zinatuweka katika wakati mgumu kuendelea kuwa shule
akifuatana na Neema Senseri Mwikwabe.
shikizi katika shule ya Nyamisangura, ambavyo inabidi watoto wasome kwa awamu tofauti, kwa vipindi tofauti, asubuhi na jioni, ambavyo vinapelekea walimu kutokamilisha vipindi kwa wakati kutokana na muda wa kupishana pishana.
Uwajibikaji na ndo sera ya nchi yetu. Zakaria Isaya
Kwa hiyo tunaiomba jamii ya mji wa Tarime, wazazi, watu maarufu waliosoma katika shule hii ambayo ni shikizi, ambayo sasa hivi ni Tarime, kutoka katika shule ya Nyamisangura, basi watunge mkono
afuatane na Boniface Odede. Tunahimizwa kuwa wakakamavu upande wa skauti.